Kuna watu Mungu anakukutanisha. Wengine ukikutana nao mara moja mara mbili ndio muda wao umeisha. Unasonga mbele, Mungu anakukutanisha na wengine. Wengine mtaenda nao kwa muda, lakini lazima ujifunze ndani yako kumsubiri Bwana upate mtu sahihi. Na si kitu chepesi kama ndani yako una haraka. Usiwe na haraka kuliko Mungu. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Maana lazima tujifunze kuongozwa na Roho wa Bwana. Maandiko yanatuambia hatua zetu zinaongozwa na Bwana. Jifunze kusubiri Mungu akikwambia subiri. Kwa sababu kwa Mungu hakuna hasara katika kusubiri. Ni faida tupu. Akikwambia subiri, subiri, ana sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana huyo mtu kwa alikuwa anaandaliwa, huwezi kujua ni kwa nini, au anabishana naye, lakini ndani yako subiri. Kwa sababu saa nyingine yule ambaye anapatikana haraka, inawezekana Mungu hakumtuma, lakini amepatikana haraka. Na wewe bila kujua unasema sasa Mungu si huyu, nilikuwa nahangaika tu, kumbe mtu yuko hapa. Hupati hata muda wa kuomba, wa kuuliza. Unasema lakini kwa kweli nilikuwa na shida, mwache tu hapa, mwache tu hapa. Omba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona Mungu analeta somo la namna hii, uwe na uhakika mbele hayo utayahitaji kujifunza na kuyatumia kwenye maisha yako. Kwa hiyo yatunze vizuri. Pitia notes zako kama ulikuwa unafuatilia. Cheki baadaye kwenye YouTube, itakuwa tutawaambia wataiacha kwenye YouTube kwa siku kadhaa ili upate kusikiliza na kusikiliza, waandike notes zako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hilo, usije ukasahau. Changamoto kubwa ni watu. Nenda kwenye makampuni, nenda kwenye maofisi, nenda kwenye shughuli za biashara, nenda kwa wanasiasa, nenda kwenye ngazi ya serikali za kawaida, serikali za kitaifa, serikali za mataifa, za kimataifa. Shida kubwa ni kupata watu sahihi. Na kadri siku za mwisho zinavyosogea, kupata watu wa namna hiyo ni kazi kubwa sana. Vita yake ni kubwa kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru, kuweka watu wao kwenye maeneo fulani fulani. Na ni vita kubwa.